Bwana, filamu yetu inaanza kwenye mjengo mmoja wa kishua hivi. Sasa tunakutana na marafiki watatu wanacheza kwaito vibaya mno. Sasa na huku jikoni kuna mtoto wa kike naye anakula masebene. Oya, umshikaji wa katikati anaitwa Chris, ndo nyumbani kwake hapa unaambiwa. Yuko Jay na Emeka, ni marafiki za Chris. Oya, wanacheza vibaya. Wakasema oya, nini kinanukia? Jamani marafiki njoni mpakue chakula. Ah, tunakuja bwana, mambo ya msosi tena. Wakawa wanakimbia pale. Unaambiwa kwamba Emeka akakimbilia kwenda kuchukua, oya, akachukua bakuli nzima akawa anakimbia nacho. Oya Emeka, yani ndio shida watu Wanyakyusa, mnakimbia na msosi nini wewe Emeka? Njoo bwana. Emeka akasema huo msosi nakula mwenyewe bwana, niacheni. Nyie ndio tabia gani hizo? Baada ya muda kidogo kupita akawakalisha hapo. Mariamu akawa anawaambia, nyie kwa nini mnabeba hivyo? Hebu ombeni msamaha bwana. Basi tunaambia akawa anajilaumu pale. Ah, tunaombeni tu tusamee tu, tumekukosea ise. Sasa huyu Mariamu ni mtoto yatima. Amelelewa na babake na Chris na mamake na Chris. Kwa hiyo ni pati ya familia yao bwana. Kwa hiyo waga tangia watoto wamekuwa pamoja. Leo hii mida usiku unaambiwa kwamba Chris kama amemletea chakula akasema sisi naomba tu wasamee rafiki zangu, umeona ametenda kitu kibaya sana mchana. Akasema ni kweli, yani kitu ambacho amekitenda ni kitu kibaya sana. Basi najua tu ni makosa yangu, lakini pia kuwakaribisha marafiki ambao wabaya. Akasema sio wabaya, shida wewe umewaendekeza au umeniletea nini? Oya, amemletea hapo mayai pamoja na stress mbili. Akasema hiki tutashiba, njoni kulisha. Kana mlisha pale. Yaani hao ni marafiki tu, wanapendana ile mbaya, unaambiwa. Akasema lakini mbona umezidisha chumvi? Akasema ndio hivyo bwana, mimi sikujua. Akasema sawa basi mimi nitakula hivi hivyo, maana napenda sana chakula chako. Baada hapo anarudi zake nyumbani. Anakutana na rafiki yake huyu ambaye anaitwa huyu rafiki yake bwana anaitwa Rosie. Rosie akana mwambia sie, yani muda wote tuwe kwa rafiki yako. Akasema ndio, niko kwa rafiki yangu. Basi Rosie anacheka kwa kweli kwa sababu rafiki yake hajajiingiza kwenye mahusiano. Akasema ni wewe sasa hivi ni miaka 9 imepita upo kwenye mahusiano na umri wako unaenda, ujue nitakiwa kuolewa. Shauri yako, si unajua tena utakuja kuolewa ukiwa kizee. Sasa baada ya hapo anarudi zake nyumbani kwa Chris. Hasa leo anakuja bila kugonga. Kumbe bwana Chris alikuwa na mtoto wa kike anaitwa Kate. Sasa akawafumania katikati ya tendo. Akasema Chris unafanya nini? Chris akasema na wewe mbona ugongi mlango bwana? Ah, ni nani huyu sasa? Akasema hebu naomba nipishe mara moja. Sawa, wewe utakuja siku nyingine, nitakunjunja siku nyingine. Akawa anamtoa nje huko. Huku nako akakutana hapa Kate pamoja na Mariam. Mariam akamtazama kweli kweli, yani hajapenda hiki kitendo. Basi unaambiwa Kate naye akachukia, ameondoka na upwili wake umejaa hapo kwenye kinu. Sasa unaambiwa kwamba akanamfokea pale. Lakini Mariam akasema nawe kwa nini unaingiza watoto wa kike humu? Wakati hujaoa bado. Mambo gani hayo? Mshikaji akasema lakini usinipandeni nyumba yangu. Unaona niulizaje hivi? Mariam akanamfokea sana pale. Akasema wewe sikia, mimi usinifuatilie, unaingilia kwenye mahusiano yangu ya nini bwana? Yule ni mpenzi wangu. Na Mariam akasema lakini ibidi unishirikishe. Nikushirikishe nini wewe? Basi akachukia kinoma, akavua viatu pale. Akasema sasa angalia unaenda wapi? Unaacha viatu hapo. Hebu weka viatu vizuri. Akasema nimeona kama umepika chakula kule, umepika nini sasa? Hebu ngoja nende nikale chakula ulichopika bwana. Mimi njaa inaniuma. Basi huyu ni rafiki yake tu, akawa ameenda huko jikoni. Sasa mida mingi ya usiku naambiwa kwamba mshikaji akawa amekuja huku chumbani kwa bidada. Sasa akamwambia sasa naomba tu nisamehe kwa kufokea mchana. Bidada akasema sawa, mimi nimekusamehe, haina shida. Basi anarudi zake hapa sebleni, wanakaa pamoja na kula pamoja. Naambiwa kwamba sasa mwana akawa anamwambia sasa nitakiwa tuende sebleni kwanza kwa sababu mimi nimechoka kila masaa kukaa tu chumbani huko. Oya, bidada anacheka tu, mwana naye anacheka. Akasema oh, unajua ulivyokuja ni kama mke wangu vile ulivyonifumania. Anacheka kishenzi. Sasa yani hao wamezoeana na wanalala chumba kimoja, unaweza kusema wapenzi au ni marafiki tu. Miaka 8 yote ameishi kwa kina jamaa Chris hapa. Sasa leo anawahi nyumbani kwake. Sasa anavyoondoka hapa akakutana na marafiki wa Chris. Akasema jamani, mbona mbio mbio tayari mmeshakula nini? Hapa Jay akasema najua tu tayari mtakuwa mmeshakula chakula cha asubuhi. Mmetuona sisi majifanya mnatoka. Hapa Emeka akasema anajua tu nyie mtakuwa mmekula. Basi akasema jamani, tutaonana baadaye. Oya, tuingie ndani mshikaji wangu. Sasa bidada anafika huku, rafiki yake akamwambia, kuna kitu kimefanyika jana usiku. Akasema hamna kitu chochote kile, tumelala tu. Lakini hapo naambiwa kwamba sasa rafiki yake Rose akasema hamna bwana, kuna kitu mmekifanya. Sasa mida hii ya usiku unaambiwa kwamba bidada akawa anamlalamikia mshikaji. Oya, lawama za kutosha kwamba yani sasa hivi mimi nimechoka bwana, kila siku naingiza tu mademu utafikiri guest. Mwana akasema lakini ni nyumba yangu, hata kama ni nyumba yako lakini inatakiwa uangalie. Sasa bidada ikabidi apige magoti anamuomba msamaha. Mwana akasema hamna bwana, wewe ondoka tu. Ondoka, mimi bwana yani nakosa nafasi, nashindwa hata kunjunja. Kwa hiyo nakuomba ondoka tu. Bidada akawa anafikiria pale akasema sawa, nyumbani kwako naondoka na sitokuja tena. Kweli bwana kama amesepa. Sasa leo je anaingia mnakutana na pisi nyingine nampokea kinoma. Kana shangaa hii pisi vipi tena? Ah, kuna nini kimeumana nini humu ndani? Sasa kana ingia humo ndani. Anamuita jamaa, oya we Chris njoo basi. Chris anakuja hapo. Nini kimetokea? Mbona umegombana sana na Mariam? Akasema Mariam ni mshenzi huyu.
Yani anaingilia kwenye mapisi zangu. Akasema sikia, jiangalie, unajua Mariamu kimpoteza shauri yako. Haya, umepika? Mwana akasema nenda jikoni bwana, kaandae mwenyewe. Sasa siku zikawa zinapita, unaambiwa kwamba tangia siku hiyo wamegombana na Chris hajaendaga. Sasa leo kuna mlango ukawa unagongwa. Aenda kuchungulia anagundua kuwa aise anayekuja hapo ni Chris. Ikabidi akimbie, hataki kabisa aongee na Chris. Sasa Rose akasema kuna nini? Ile kufungua mlango anashangaa ni mshikaji. Mwana Chris anakuja hapo. Rose akamwambia nini kimekuleta hapa? Mwana akasema nimekuja kumuona rafiki yangu Mariamu. Akasema Mariamu kwa sasa hayupo, amesafiri kidogo. Kwa hiyo ikabidi Chris atoke zake nje, amemkosa Mariam. Kumbe Mariam bwana alikuwa amejificha. Ah, mbona unaogopa sana Chris? Una shida gani wewe? Kwa nini unafanya hivyo? Yaani sio vizuri sana. Akasema ndio hivyo bwana, mimi sielewi. Sasa uelewi nini? Nikwambie tu alinifukuza, sasa anakuja kufanya nini huko? Hata kama alikufukuza, yule ni mwanaume, sometimes inatakiwa umsamehe kwa makosa ambayo amekufanyia. Sasa wewe tu amekufukuza na unasema kwamba alikubusu. Ndio alinibusu. Kwa hiyo alivyonibusu mimi yani sitaki tena kurudia pale. Basi tunaambiwa kwamba Rose alifurahi akasema jamani, sasa hivi nimepata shemeji. Maana ni muda mrefu sana upo kwenye mahusiano. Haya bwana, sasa leo huku anapata msosi. Msosi wenyewe ueleweki. Sasa mshikaji wake hapa Maka akasema jamani, mimi napendaga sana kula msosi mzuri. Msosi gani huo? Huku anacheza bao. Akasema ngoja kwanza nikamfungulie huyo, sijui ni nani. Chris anaenda kufungua mlango ni bidada. Akamwambia umekuja? Mimi niisha kusamee bwana, hebu twende bwana. Marafiki zangu walikuwa wanakusubiri. Sasa bidada akafika hapa akasema jamani, vipi habari yenu? Akasema salama tu, hebu katupikie msosi bwana. Akasema sasa nyinyi mna shida gani? Sasa mshikaji akaomba akasema naombeni kidogo nitoke na huyu hapa. Sasa hapa bidada akawachia zawadi, wakana gombania, oh zawadi yangu, oh shati moja hiyo nakwambia tutavaa kipande. Basi bwana, huku nako mwana akaomba msamaha kwa kila kitu alichomfanyia. Akasema samani sana, najua nimekukosea lakini inakupaswa nisamee. Bidada akasema sawa, na mimi najua nilikukosea, naomba tu nisamee, lakini siku nyingine usije ukanibusu, maana mimi hisia zinaendaga mbali. Si unajua tena. Sasa mwana akawa anamwambia kuwa basi twende tukajumuike na marafiki zangu pale. Bidada akasema sawa twende, lakini njoo tufinge kwanza kabla tujaondoka, kwamba sisi tutakuwa marafiki milele. Basi wakanafunga pale, wakafunga. Mshikaji akasema mimi nitakupenda milele. Haya, anakuja huku, oya sikia wewe Amaka unakula sana ujue. Amaka akasema yeye niache bwana, wewe unafikiri nene huu unaokota? Wewe unaongeje na marafiki zangu? Kujia akasema jamani, afu unajua Chris mpaka sasa hivi una mchumba, au ndio mchumba wako? Bidada akasema hamna bwana, mimi ni rafiki yake tu wa utotoni. Sasa sisi tunaombeni bwana, kama vipi mfunge ndoa. Siku zikawa zinaenda, unaambiwa kwamba huyu bidada akawa anaendelea kuja kwa mshikaji. Sasa leo bidada anaongea na mwanaume mmoja ili amtengenezee nguo za sikukuu, kwa sababu mshikaji kesho ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa mwana akanyang'anya simu, akasema sasa ulifikiri naongea na mwanaume? Okay, siku yenyewe imefika ya party. Unaambiwa kuna rafiki yake hapa Mariamu amemtembelea. Huyu rafiki yake Mariamu bwana anaitwa Chidema. Chidema akawa amekuja hapa amewaka kinoma ise. Sasa huku sherehe inaanza. Sasa unaambiwa kwamba akasema karibu sana rafiki yangu. Sasa utambulisho kwa unapita pale nini na nini, si unajua tena. Ana washikaji zake wawili hapo, Jay pamoja na Amaka. Sasa utambulisho ukawa umemalizika. Sasa ikawa ni zamu ya bidada Mariam aje azungumze kitu chochote kile. Basi unaambiwa akapita hapa akasema jamani, najua leo ni siku ya kuzaliwa kwa rafiki yangu ambaye anaenda kwa jina Chris. Kwa leo hii nataka nizungumze kitu. Oh jamani, rafiki yangu zungumza tu. Akanazungumza hapa akasema jamani, yani mimi na Chris ni zaidi ya marafiki. Eti Chris wakana finga hapa. Akasema yani mimi na Chris hatutokuja kuachana. Basi akakaa pale. Oh sherehe iendelee, tule disco bwana. Maburudani akaanza sasa, viuno ndio usiseme, unaambiwa ndo mahali pake aise. Baada ya sherehe kuisha, kila mmoja akawa anajichenga hapo. Yaani kila mtu anabeba pisi yake anaondoka. Sasa kama amebaki yule rafiki wa Mariam, akasema Mariam namba tutaongea baadaye. Sasa Mariam akawa ametoka. Sasa huyu bidada akawa anaongea na mtu, akasema aise, tafadhali nitakupigia baadaye. Sasa mshikaji amevutiwa na bidada. Sasa bidada akasema njoo nikuandikie basi namba yangu. Mwana akavuta simu na bidada akaichora namba pale. Kisha akampatia, akamwambia usisahau kunipigia. Mwana akasema usijali. Muda huo anakuja Mariam. Jamani, mnataka muende wapi? Sasa unaambiwa kwamba Mariam akamtoa mkuku mkuku nje. Amerudi hapa namuuliza, mlikuwa mnaongea nini? Mlikuwa mnazungumza nini? Niambie. Mwana akasema, we vipi? Mimi nilikuwa nazungumza naye kawaida. Hajakuomba namba, maana mimi namjua huyo. Kuna kitu atakuwa amekoma. Akasema hamna. Haya, kagua zawadi zako ziko huko. Kila kitu kitakuwa sawa. Sasa siku zikawa zinapita, unaambiwa kwamba sasa huwezi amini, mshikaji aliweza kumtwangia simu Chidema na mwisho wa siku akamtongoza, wamekuwa wapenzi. Sasa leo hii unaambiwa kwamba bidada Mariam amekuja kama kawaida yake kwa rafiki yake. Sasa anakuta rafiki yake ndo ameshakuwa na mpenzi. Anakuja akamwambia wewe sogea huko bwana, mimi nikae hapo katikati bwana. Njoo nikumbatie hapo. Basi mikumbato ikawa minene. Unaambiwa kwamba bidada alihuzunika kinoma, akasema njaa kwanza inaniuma. Sasa aliyepika chakula ni yule rafiki yake ambaye anaitwa Chidema. Chidema akampakulia wale, lakini akasema wali umechanganya na karoti. Ndio.
Nichanganya na karoti, lakini kuna vitu vingine nimeviweka viungoungo kama nazi, vitu kama hivyo. Akasema nazi huwa napenda sana, ngoja nikakae pale na rafiki yangu tuendelee kula pamoja. Sasa bidada akasema sasa sikia, hiki chakula nimefurahiwa nacho. Sasa umefurahia? Umekifurahia? Ndio, yani chakula kizuri, wanacheka vibaya mno. Sasa Chidema akabaki anashangaa, hao ni marafiki au ni wapenzi? Yani hawaeleweki aisee. Naambia kwamba akasema sasa sikia, Chidema, mimi naomba tu leo tuache tuendelee kupiga story kwa muda. Chidema akasema lakini mbona kila siku mnapigaga story? Hivi nataka nijue nyewe mpoje. Baada hapo anarudi huku. Sasa anamwambia rafiki yake kuwa aisee, rafiki yangu ameoa. Unaambia kwamba hapa Rose akawa anamwambia aisee, ni kawaida tu kwa mwanaume, kila kipiga simu azipokelewi. Sasa huku nyumbani rafiki yake mshikaji amemtembelea hapa. Anakuta kuna pisi nyingine, anamwambia wewe mwanangu, kumbe umeoa tayari? Mzee akasema bado, huyo ni mke wangu mtarajiwa na ninakaa naye kwa ajili ya kujiandaandaa. Amaka kana shangaa pale, akasema kile ni kiswe ya, kimeumbika kweli kweli. Mshikaji akasema hebu bwana acha mambo yako hayo bwana. Watu wasije akatushangaa hapa. Siku zikawa zinaenda, basi penzi likawa limekolea kinoma noma. Mshikaji anampenda kweli bidada hapa. Basi akawa anamwambia miahidi mingi, mara nitakujengea gorofa chini ya maji, hivi vitu kama hivyo mwanangu. Sasa leo hii bidada ikabidi tu haje kuhamia hapa hapa. Anaingia chumbani ambako ndo chumbani anakolalaga na mshikaji. Maana anakuta kwenye katikati ya tendo akamfuma tena mshikaji. Mshikaji akasema hebu ngoja kwanza. We, hivi mambo gani hayo? Nizamu ya wapi hiyo? Kwa nini unaingia chumbani kwangu bila hodi? Bidada akasema chumbani kwako? Ndiyo chumbani kwangu. Kwani huko ni chumbani kwako? Hapana bwana Chris, chumbani huko tunalala wote. Tulikuwa tunalala wote kipindi ambapo sina mpenzi. Sasa hivi na mpenzi bwana. Nizamu ifuatwe. Akasema mimi siwezi bwana. Kivipi? Kwa unataka nilale wapi? Mwana akamwambia kalale kwenye chumba cha wageni basi sawa. Bidada akasema chumba cha wageni? Ha sawa, mimi nitafanya hivyo unavyotaka, lakini umeniaibisha sana mtu wangu. Basi jamaa akawa anajichenga hapo kwenda kumalizia show. Haya bwana, ikabidi tu ajivute hadi chumba cha pili achape usingizi hapo. Okay sawa, mzigo unatudondosha asubuhi. Basi wanaangalia movie hapa, movie moja hivi ya Kimaster. Basi anakuja kukaa katikati, anavuta popcorn na anaanza kumlisha mshikaji. Oya, bidada leo ilimuma kinoma, ikabidi tu ajichenge pale. Akabaki anashangaa akasema kama ndio urafiki huu. I see, urafiki umezidi vibaya mno. Basi mshikaji akasema ulichoamua kufanya sio vizuri bwana. Ndio maana uolewi hivyo hivyo. Jiangalie jinsi ilivyo. Anasema bwana, hebu naomba niache bwana. Nishindwa kula bata na rafiki yangu nimuogope eti ana mpenzi. Ah, kunaga kitu kama hicho. Basi akaendelea kula bata peke yake hapa. Sasa leo wanatoka mara moja out. Cha kushangaza eti bidada amewahi kwenda kwenye kiti cha mbele. Akasema we, nani tena amekaa hapa? Ashangaa kumuona Mariamu amekaa kiti cha mbele. Oya, majina haya wakina Mariamu wana matatizo kinoma, mtu wangu naambiwa hatari sana. Basi mshikaji akaja akamwambia haya twendeni. Oya, wivu umekuwa mkubwa kinoma kwa Mariam. Kumbe Mariam bwana anamuelewaga sana mshikaji. Baada ya kutoka out wanarudi sasa, mshikaji akamwambia mimi napanda mara moja juu hapo sawa. Basi akawa amepanda juu. Muda huo wa mwisho kuingia alikuwa ni bidada Mariam. Mariam akawa ameingia huko amewaka kinoma. Sasa bidada leo ikabidi amchane. Akamwambia sikia, yule pale ni rafiki yako, mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo inatakiwa uangalie sasa hapo sawa. Mimi ni mtu wangu, inatakiwa sisi tulale tu na faragha, lakini wewe unatuingilia ingilia tu. Akasema hata kama mimi ni rafiki yangu wa utotoni. Sasa urafiki wako na utotoni sasa hivi ameoa bwana. Akamjibu akamwambia utajiju bwana. Sasa mzigo unatudondosha siku nyingine. Sasa Mariam anawafuma katikati ya tendo tena. Oya, washikaji wanapigana mabusu kama 200. Akafika akasema, lakini Chris, nakumbuka mara mwisho tulivyo date mimi na wewe. I say wewe ni mtamu kinoma. Chris akashtuka. Akasema Chris, ungemwambia mapema jinsi ambavyo ulivyonipa ladha. Oya, Chidema alichanganyikiwa, unaambiwa. Sasa kwa hiyo utanipa tena lini utamu bwana? Mimi nimeumisi bwana. Unajua nilikumisi. Kumbe bwana alishawahi kushiriki tendo la ndoa washikaji. Oya. Mshikaji akaanza kumind, akamwambia sema mpenzi naomba nisamee. Oya, Chidema akasema anabeba mabegi yangu naondoka. Mwacha aondoke tu. Kwani ana faida gani hapa? Oya, Chidema hataki kabisa kuelewa. Ina maana kumbe wewe unashiriki mapenzi na unajifanya ni rafiki yako. Mwana akasema ni miaka miwili iliyopita nyuma, bahati mbaya tu bwana. Sasa akabeba begi akamwaga rafiki yake, akamwambia sikia rafiki yangu, basi sawa, mimi nakuachia huyu Chris, baki naye. Mimi naondoka zangu sawa. Endelea tu maisha wewe na Chris. Si unampenda sana Chris. Kwa hiyo umeamua kuniumiza, haina shida. Haya, endelea kubaki na mapenzi yako mazuri. Na unajikuta wewe ni mtu mzuri sana, sawa. Ipo siku utakuja kuyakanyaga. Mimi naondoka. Kabeba begi anaondoka. Mwana kana mstopisha, akasema sikia, siwezi kuendelea kubaki kuona maumivu. Mimi niache bwana. Kama amebeba begi amesepa. Msela aliumia kinoma. Anamfuata akamwambia sikia, na wewe fuata mabegi yako ise, beba mabegi yako ondoka. Sikutaki humu nyumbani kwangu. Ondoka ninavyozungumza hivi. Bebaga mabegi ondoka, yani sitaki tena uje ukanyage. Oya, unaambiwa kwamba kichwa kimemuuma vibaya mno. Akasema lakini usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Ah, nani mpenzi wako? Sikia, mimi ni rafiki yako tu. Sawa. Basi haina shida. Mimi nabeba mabegi naondoka. Ila lakini ulichoamua kufanya sio poa.
Mwana akamuwakia kinoma ise. Baada ya muda kidogo kupita, unaambiwa kama wiki moja, rafiki zake wanakuja kumuuliza, kwa nini sasa umeamua kufanya hivi? Hebu nenda kamwombe msamaha, yule ni rafiki yako wa utotoni ujue. Kila mmoja akana mshauri pale. Oya, unaambiwa pia na Amaka akamwambia hivi. Je, na akasema ndio hivyo mwanangu, kamwombe msamaha, yule ni rafiki yako toka utotoni. Mapenzi yasiwaharibie urafiki. Akasema poa poa bwana, niacheni. Mimi naenda bwana. Ngoja niende. Sasa mida usiku unaambiwa kwamba bidada amekaa tu hapa anawaza. Tazama picha ya mshikaji na huko mshikaji na yeye anatazama picha ya bidada. Ina maana hawa wote wanapendana, lakini sasa mwana tofauti yake anampenda kama dada yake kwa sababu wao wameishi chumba kimoja, ni miaka mingi wamekaa pamoja tangia akiwa na miaka 4 mpaka sasa hivi. Wewe fikiri ni umri gani ule? Sasa hivi ni zaidi ya ndugu. Akasema lakini huyu siwezi kumtongoza mimi bwana. Huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani siwezi kitu chochote kile, ni ndugu yangu. Sasa ikabidi amfuate bidada asubuhi mapema. Akaanza kumueleza, akamwambia sikia, najua wewe ni zaidi ya ndugu yangu, lakini naomba tuendelee tu kuwa marafiki kwa sababu mimi sasa hivi nipo kwenye mapenzi, sawa? Kwa naomba tu nisamee kama nimekukwaza, naomba nisamee rafiki. Naomba tuendelee tu kuwa marafiki. Bidada akasema sawa. Basi mshikaji akasema basi sawa, naomba tufinge. Bidada akasema sawa, naomba sasa hivi tukubaliane. Mimi mwenyewe nitajiheshimu. Ninapokuja kwako kila kitu kitakuwa sawa. Mwana akasema sawa, wewe usijali. Naamini tu haya maisha ni maisha, utapata mwanaume ambaye anakupenda na kujali, kila kitu kitakuwa sawa. Haya, wakafinga pale kama kawaida, wakarudiana kuwa tena marafiki. Basi mshikaji akamwambia sawa, mimi wacha nikuache, lakini usisite kuja kunitembelea tena. Hebu ngoja nikamtafute mpenzi wangu nimuombe msamaha. Bidada akamwambia sawa, haina shida. Mwana akawa na sepa zake taratibu, tayari ameshaiweka sawa. Kuanzia sasa yeye na bidada watakuwa marafiki wa kawaida, hawatoingia tena kwenye mahusiano aisee. Sasa bidada huko leo inamuuma vibaya mno na ambewa. Mwana ndio hivyo, inabidi amtafute bidada wapi alikoelekea ili amuombe msamaha. Sasa anaamua kunyanyua simu na kumpigia. Bahati nzuri Chidema anapokea simu. Chidema ase, naomba nisamee tu. Kwa sasa nakuomba njoo nyumbani tuendelee kuishi kama kawaida. Nishazungumza na rafiki yangu. Basi Chidema anakubali kwa moyo safi, akasema sawa, baadaye nitakuja. Kwa hiyo movie yetu bwana inakuja kuisha. Chidema anarudiana na mshikaji pia, na mshikaji na bidada anabaki kuwa tu marafiki. Okay, tuandikie kupitia comment. Wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Tena studio wako unaitwa Dj Panadol. Nikwambie tu usisahau kusupport, kusubscribe hii channel na kucomment na kushare ili tuwe kijiji. Nikwambie tu bye.